Napenda sasa nitoe utekelezaji wa majukumu ya wakala na nitapenda nitoe kwa miaka miwili ya fedha kuanzia mwaka 2021/22 na 2022/23. Tuna miradi na tumekuwa tukitekeleza miradi mbalimbali, miradi ambayo kama wakala tunapata fedha za ruzuku. Fedha hizi zinapitia Wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi na zinakuwa ni maalum katika miradi ambayo ina maelekezo maalum. Ningependa hivi sasa niweze kuwajulisha kwamba katika hii miaka miwili ya fedha kwa maana ya mwaka 2021/22 na 2022/23 TBA ilipokea jumla ya fedha kiasi cha shilingi bilioni 54.2 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Napenda nitaje miradi ambayo tumekuwa tukitekeleza kwa fedha hizi na tuna miradi 9. Moja ni mradi wa nyumba za watumishi, nyumba 3500 katika eneo la Nzuguni, na katika eneo hili tulipata fedha ambazo ni bilioni 15.5 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba. Awamu ya kwanza ya nyumba 150 imekwisha jengwa na tunatambua kwamba ilipofika mwezi Novemba mwaka jana tarehe 30, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango alifika pale Nzuguni kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi. Utekelezaji wa mradi huu katika hiyo awamu ya kwanza umefikia asilimia 81. Lakini pia tumepata fedha kwa ajili ya kuanza awamu ya pili ambayo tupo sasa hivi katika asilimia 3 ya utekelezaji. Lakini pia kuna mradi wa pili ambao ni ujenzi wa nyumba 20 za viongozi hapa Dodoma. Ujenzi huu tulipata shilingi bilioni 9 na katika mradi huu tulitekeleza kwa azima ya kuhakikisha kwamba tunapunguza tatizo la nyumba za viongozi ambao wako Dodoma. Utekelezaji wa mradi huu umefikia asilimia 100 na umeshakabidhiwa, viongozi wameshaingia katika nyumba hizi na wanaishi hizo nyumba 20. Namba 3 ni ujenzi wa nyumba za watumishi wa umma Magomeni. Pale Magomeni Kota kuna eneo ambalo limetengwa maalum kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za watumishi wa umma. Katika mradi huu tulipata shilingi bilioni 7.8 na katika hizi bilioni 7.8 tumeshajenga jumba moja ambalo lina ghorofa 8 na ni linaweza likachukua familia 16. Hadi hivi sasa tunavyoongea imefikia asilimia 99 ya utekelezaji. Matarajio yetu ni kwamba itakapofika mwezi ujao watu ambao wameomba watapata, kutakuwa na mapitio pale ofisini ili watumishi wa umma waweze kuingia. Lakini pia awamu ya pili ya utekelezaji wa nyumba za watumishi pale Magomeni, ghorofa la pili tumekwisha anza na sasa hivi ujenzi umefikia asilimia 25. Mradi mwingine ni ujenzi wa nyumba za watumishi wa umma katika eneo la Temeke Kota. Tumepata shilingi bilioni 3.3 na hivi tunavyoongea tumekwisha anza ujenzi, tuko katika asilimia 9. Msingi umekwisha jengwa na ghorofa moja ambalo litakuwa lina uwezo wa kwenda floor 9 litakuwa linaweza kuchukua wakazi 144 kwa maana ya familia 144. Lakini pia kuna fedha bilioni 2.4 ambazo tulipata kwa ajili ya umaliziaji wa nyumba za majaji katika mikoa mitano ambayo ni Kilimanjaro, Mtwara, Kagera na Shinyanga. Lakini katika mikoa minne nyumba zimekamilika, tumeshakabidhi na baadhi ya mikoa majaji wamekwisha ingia. Tulichelewa kupata site ya utekelezaji katika mkoa wa Kagera, kwa hiyo hivi sasa utekelezaji uko katika asilimia 30. Mradi wa sita ambao tungependa mufahamu ni ukarabati wa nyumba 40 za viongozi Dodoma. Awamu ya kwanza tulipata shilingi bilioni 3.8. Ukarabati huu umefanyika na umekamilika. Lakini pia kuna ukarabati wa nyumba 30 jijini Dar es Salaam. Kwenye hii tulipata bilioni 5.8. Ukarabati umekamilika na wana viongozi wamekwisha ingia katika nyumba hizo. Vile vile tulipata shilingi bilioni 2 za Kitanzania kwa ajili ya ukarabati wa nyumba 66 ambazo hapo awali zilikuwa ziko katika mamlaka ya ustawishaji wa jiji la Dodoma. Lakini nyumba hizi zilirejeshwa serikalini na tukapewa wakala wa majengo kuzisimamia. Zilikuwa zimechoka, kwa hiyo tulipata bilioni 2 na ukarabati umekamilika. Hapa ni pamoja na maeneo ya Kikuyu hapa jijini Dodoma. Vile vile tumekuwa na ukarabati katika mikoa mbalimbali. Hivi sasa tumeshafika katika mikoa 20 katika ukarabati wa nyumba ambazo awali zilikuwa ziko TAMISEMI lakini zikarejeshwa serikali kuu na wakala wa majengo tukapewa ili tuweze kuzisimamia. Kwenye eneo hili katika mikoa 20 ukarabati wa aina mbalimbali ambao umefanyika wa miundombinu ya maji taka lakini na nyumba zenyewe, fedha za kiasi cha shilingi bilioni 3.5 zimetumika katika eneo hilo. Wakala wa Majengo Tanzania pia umekuwa ukitekeleza baadhi ya miradi kutokana na fedha ambazo tunaziita ni vyanzo vya ndani. Katika idara nilizotaja kuna idara ya ushauri kwa maana ya consultancy, lakini pia tunajenga kwa sababu sisi ni wakandarasi daraja ya kwanza. Fedha ambazo tunazipata kama ziada katika utekelezaji wa miradi hiyo ni fedha ambazo tunazirejesha katika kutekeleza majukumu mengine ya wakala, hasa katika kuwekeza kwenye nyumba. Kwa hiyo katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021/22 na 2022/23 TBA imetekeleza miradi mbalimbali na fedha ambazo tumekwisha tumia hadi hivi sasa ni shilingi bilioni 8.6. Napenda kuwatajia miradi 6 ambayo tumetekeleza kwa fedha za vyanzo vya ndani. Ujenzi wa jengo la ghorofa 6 lenye uwezo wa kuchukua familia 12 katika eneo ambalo linaitwa Canadian, ni kule Masaki mwisho. Ujenzi umefikia asilimia 99. Hivi tunavyoongea ni kwamba idara ya milk sasa hivi wanapitia maombi ya watu ambao wameomba kwa ajili ya kuweza watu kuingia katika nyumba hizo. Lakini pia kuna ujenzi wa jengo la ghorofa 7 kwa ajili ya makazi ya watumishi wa umma katika eneo la Ghana Kota. Hii ni moja kati ya maeneo ambayo yalirejeshwa kutoka TAMISEMI, lakini ni eneo ambalo tumelitenga kwa ajili ya kujenga ghorofa 7. Ujenzi sasa hivi umekwisha anza na tumeshatumia shilingi milioni 224 kwenye fedha za ndani. Kuna ujenzi wa nyumba 13 katika mikoa mbalimbali ambao umekuwa ukifanyika hadi hivi sasa, na katika eneo hilo tumetumia shilingi milioni 781. Kuna ujenzi wa nyumba 4 katika eneo la Canadian Masaki, huko ambako tumejenga ghorofa moja, lakini kuna nyumba 4 za chini ambazo tulizijenga na zimekamilika katika asilimia 100 na zimekwisha pangishwa. Nyumba hizi zilijengwa kwa fedha kiasi cha shilingi bilioni 1.2. Aidha, kumekuwa na miradi mingine miwili, mmoja umaliziaji wa jengo la makazi katika eneo la Simioni katika jiji la Arusha. Jengo hili litakapokamilika tunatarajia lichukue familia 22. Sasa hivi tuko katika hatua ya mwisho, tumefikia asilimia 95 ya utekelezaji. Fedha ambazo tumekwisha wekeza hadi hivi sasa ni bilioni 1.6. Na kuna ukarabati wa majengo mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam lakini na mikoani ambako hadi hivi sasa kuna fedha ambazo tumetumia ni bilioni 1.4. Hii ni fedha ambazo tumezitumia kutoka vyanzo vya ndani, lakini pia tumekuwa na utekelezaji katika maeneo mengine. Kama ambavyo nimesema, wakala una idara ambazo ni za kiutendaji. Kuna maeneo matatu. Kuna ushauri elekezi kwa maana ya consultancy, lakini pia kuna ushauri elekezi na ujenzi kwa wakati mmoja, miradi ambayo tunasema buni jenga au ninyi mnasema design and build. Lakini pia kuna miradi ambayo tunakuwa ni wakandarasi pekee. Kwa hiyo katika haya maeneo tunaposema washitiri mbalimbali, maana yake ni wizara na idara za serikali. Kwa kupitia taratibu za kawaida za kimanunuzi tunapata tenda ambazo ama tunaishia kuwa washauri elekezi au washauri elekezi na wajenzi kwa maana design and build, au tunakuwa wakandarasi. Naomba nitaje miradi 7 ambayo tumeitekeleza, na hii ni kutoka kwa washitiri mbalimbali. Mradi mmoja ni usimamizi wa mradi wa ujenzi wa kituo cha pamoja cha forodha OSBP kule Kasumulu mpakani mwa Tanzania na Malawi, mradi wa shilingi bilioni 26. Katika mradi huu Tunatambua wanahabari, natumaini mlikuwepo ilivyofika August 7 mwaka jana, Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwepo kule katika kuweka jiwe la msingi katika moja kati ya majengo yaliyopo kwenye hiki kituo cha pamoja. Kuna ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Kanda Chato ambayo sisi katika mradi huu tuliufanya katika mtindo wa design and build, na katika eneo hili fedha ambazo zilitumika ni shilingi bilioni 18. Mradi huu ulitembelewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi Oktoba mwaka jana, na hadi hivi sasa umefikia asilimia 88 na tunaendelea. Kuna mradi wa tatu ambao huu ni ujenzi wa jengo la mkuu wa mkoa wa Mbeya. Katika mradi huu sisi tulikuwa ni wakandarasi, ni ujenzi umekamilika asilimia 100, na mwaka jana August 5 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwepo pale katika kuweka jiwe la msingi. Kuna ujenzi wa jengo la afya ya mama na mtoto katika hospitali ya rufaa ya mkoa Sekou Toure kule Mwanza. Ujenzi umekamilika. Katika mradi huu pia sisi tulikuwa ni wakandarasi, lakini pia tulikuwa na washauri elekezi. Kwa hiyo tulifanya katika mtindo wa design and build, na katika mradi huu si tu kwamba umefikia asilimia 100, lakini mwezi Septemba mwaka jana Mheshimiwa Makamu wa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango alikuwepo pale katika kuweka jiwe la msingi. Tumekuwa na ujenzi wa nyumba za viongozi wetu wastaafu, na hili ni moja kati ya takwa la kisheria, lakini TBA imeshiriki katika ujenzi wa nyumba za makazi ya rais wa awamu ya pili tukiwa kama mshauri elekezi, lakini tumejenga nyumba ya rais wa awamu ya nne na awamu ya tano. Awamu ya nne ilikamilika, ilikabidhiwa, na hivi sasa Mheshimiwa aliyekuwa rais wa awamu ya nne anaishi katika nyumba hiyo. Ya awamu ya tano ipo katika hatua za mwisho, lakini vile vile TBA imefanya ukarabati wa nyumba ya makazi ya rais wa awamu ya kwanza katika kijiji cha Mwitongo wilayani Butiama. Na ujenzi wa nyumba hizi kama nilivyosema ni kwa mujibu wa sheria namba 3 ya mwaka 99 inayoainisha ujenzi wa nyumba maalum kwa ajili ya viongozi na waheshimiwa marais wastaafu. Lakini pia kuna ujenzi wa nyumba jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mkalama ambalo liligharimu shilingi bilioni 1.2. Jengo hili sisi tulikuwa ni wakandarasi, tulijenga, tumekamilisha asilimia 100, na Julai mwaka jana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifika pale kwa ajili ya kulizindua. Hali kadhalika kuna ujenzi wa majengo ya ofisi. Kama nilivyosema huko utaona nilikuwa nikiongea kuhusu wizara, lakini pia kuna taasisi zingine. TANESCO walitushirikisha katika miradi mitatu. Moja ni ofisi ya makao makuu ambayo inajengwa hapa Dodoma, katika eneo la Medeli. Katika mradi huu sisi tulikuwa ni wakandarasi pekee, tumejenga, tumekamilisha asilimia 100. Lakini pia kulikuwa na ofisi katika maeneo ya mkoa wa Geita na wilaya ya Chato, ambako haya majengo yote mawili tulifanya kwa mtindo wa design and build, na jumla ya haya majengo yote matatu kupitia TANESCO gharama yake ni shilingi bilioni 14.1.